Okay, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu. Tunaangalia mfululizo wa masomo ya kitabu cha Mwanzo, na uweze ukaelewa vitabu vinginevyo ila kitabu cha Mwanzo. Siku ya leo tutajifunza somo la mtu ni nani, ama tumfanye mtu, somo la tumfanye mtu. Kwa hiyo tunakuja kuangalia mtu ni nani. Mtu ni nani? Ni somo la muhimu sana, ninakusihi uweke akili yako, mawazo yako kulisikiliza kwa makini, kwa sababu lina vitu ambavyo vitakusaidia kuelewa mtu ni nani. Na tuombe. Baba, asante, ninakushukuru hata wakati huu utanitumia kama chombo chako. Roho yako Mtakatifu akae karibu na kila mtu anayesikia, ili Baba maneno haya yakafanyike kama mvua katika moyo wa mtu, ili apate baraka za rohoni na kuelewa yeye ni nani mbele zako, katika jina la Yesu, amina. Kwa sasa rafiki yangu, tunajifunza mtu ni nani. Kitabu cha Mwanzo leo kuna mafungu mengi mengi kidogo, lakini hayatakuchosha. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale ndege wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 27 anasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, si ndio? Lakini ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 inazungumzia jinsi mwanadamu alivyoumbwa kutoka katika udongo, akamfanyiza mwanadamu kutoka katika udongo, akampulizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo mwanadamu amepulizia pumzi ya uhai kutoka katika nini? Katika udongo. Lakini Mungu ni nini? Kama alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Lakini hebu tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 inaposema kitu fulani hivi, najua tunakifahamu. Anasema Mungu ni roho na maabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na tofauti tukaangalia kitabu cha Zaburi. Zaburi nasema mafungu leo yatakuwa mengi. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 utakwenda kusoma mwenyewe, inasema mtu ni nini hata umkumbuke. Kwa hiyo tunakuja kuangalia mwanadamu na Mungu hawafanani kwa maana ya mwili. Kwa sasa mwanadamu, Mungu ni roho, mwanadamu ni mwili. Mungu akutoka katika udongo, hawezi kufanana. Hebu tena tuangalie kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. No, Wakorinto wa pili. Tuanzie Wakorinto wa pili. Wakorinto wa kwanza tutasoma, tuanzie Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Kuna jambo la muhimu sana nahitaji tuliangalie. Kuangalia mtu ni nani. Inasema hivi, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Biblia imeandika, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa Yesu alikuwa ni sura ya Mungu, kopi sura ya Mungu. Kwa maana gani? Kwa maana Yesu ni sura ya Mungu. Lakini je, kwa nini Yesu aitwe sura ya Mungu na sio na wanadamu baada ya anguko? Sura ya Mungu hapo iko wapi? Hebu tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya kwanza. Nitakupatia maelezo mazuri tu, usichanganyikiwe. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Yaani hiyo iko hivyo na ilikuwa hivyo, si ndio? Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu uko juu. Kwa hiyo tunaangalia Yesu Kristo ndiye alikuwa chapa ya Mungu, chapa ya nafsi yake, sura yake Mungu. Kwa maana gani? Yeye na Mungu ni mmoja, kwa maana ni mwana wa Mungu. Kwa kitu gani? Twende kuangalia mwanadamu ana vitu viwili ambavyo hivi ndivyo utakapojua sura ya Mungu ilipo. Hebu twende kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Na kutaka tusome mafungu haya, nitakukumbushia tena ili uweze kuyasoma kwa wakati wako. Usijali kwa sasa, inawezekana usiweze kuyanoti vizuri.
Mathayo 10:28 anasema hivi, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kwa mwanadamu ana vitu viwili, ana roho na mwili. Na unapokufa kinachokufa au mtu anapokuwa anapoua anaua mwili lakini sio roho. Kwa hiyo kama mwanadamu ana vitu viwili, sura ya Mungu iko katika kimoja. Sura ya Mungu katika roho na sio katika mwili. Hii this is biblical. Hii ni ya kibiblia, sura ya Mungu katika roho, kwa sababu Mungu ni roho. Sasa ndio maana ukisoma mstari wa 27 wa sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, anasema aliwaumba kwa mfano wa Mungu, mwanamume na mwanamke. Kimwili mwanaume na mwanamke hawafanani, tunatofautiana vitu vingi sana. Sura tunatofautiana, via vya uzazi tunatofautiana nini, na Mungu hahitaji hivyo vitu. Ndio maana baada ya ufufuo, wakati Masadukayo amekwenda kumuuliza Yesu habari ya mke, wakati Masadukayo akamwambia wana wa Mungu baada ya kiama wako kama malaika. Maana sisi ni sura ya Mungu. Hivi havifanyi sisi kuwa sura ya Mungu mabadiliko ya nje. Kwa hiyo roho ndio inatufanya tuwe sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka unaelewa mtu ni nani, na tumfanye mtu aliye sura ya Mungu. Sura ya mtu ya Mungu ni ya ndani, ni roho yako. Kwa ndicho kitu cha thamani sana. Sasa hebu tuende kuangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Wakati huo ninakwenda kuzungumza jambo fulani la muhimu sana. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Bila shaka tunalifahamu hili fungu, lakini lina jambo fulani hivi. Sura ya 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maanake kwa kuwa mwanadamu baada ya kutenda dhambi alikufa, roho yake na mwili, roho yake na roho ya Mungu vilitengana. Kwa ndio maana wakawa na nini? Na uadui. Wakawa na uadui kwa sababu ya roho. Unajua mwanamume na mwanamke wanakuwa mwili mmoja, lakini sio roho moja. Ila sasa mwanamume, Mungu na mwanadamu kabla ya wokovu walikuwa wametengana. Baada ya wokovu wanakuwa roho. Maanake ni ndoa mpya katika roho, kama ilivyokuwa ndoa mpya katika roho kabla ya anguko. Kwa wameseparate, na wanavyokuja hapa, Yesu anavyokuja, unapoungana na Kristo mnakuwa roho hii moja. Maanake muunganiko uliopo kati ya Baba na Mwana unarudi tena. Kwa mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni ameumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu katika roho. Kwa kama mtu hajampokea Yesu Kristo, sura ya Mungu bado hajarejeshwa, kwa sababu sura ya Mungu ni Kristo Yesu. Yesu Kristo ndiye anafanya kopi, anaungana na wewe na kuwa roho hii moja. Kwa unarudi kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu, ndio walioaminiwa jina lake. Walizaliwa si mapenzi ya Mungu ya mwanadamu wala ya mwili, bali mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo unahitaji kumwamini Yesu. Mtu ni nani? Mtu kabla ya anguko alikuwa sura ya Mungu. Baada ya anguko, kitabu cha Warumi sura ya 5 tulifanyika maadui dhidi ya Mungu, si ndio? Kwa sababu ya anguko ile sura ikapotea. Lakini baada ya Kristo Yesu sura ya Mungu inarejeshwa. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza, tuangalie na Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, yes, Wakorinto wa pili 3:18 nasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanye na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Tunarudia baada ya Kristo Yesu na sisi kwa uso usiotiwa utaji tunamtazama Kristo na tunabadilisha kurudisha mfano ule ule uliopotea mara ya kwanza katika nini? Katika roho. Kwa hiyo watu wengi wanahangaika sana na kuboresha utu wa nje wakidhani ndiyo sura ya Mungu, lakini hapana, sura ya Mungu iko ndani, ni roho. Japokuwa sasa roho haiwezi kufanya kazi bila mwili. Haiwezi kufanya kazi. Sisi ni tofauti na malaika. Roho haiwezi kufanya kazi, it's useless kama hakuna mwili. Ndio maana mtu anaposema nimekufa, sijui ameenda, sijui nani amenitokea, bibi yangu, sijui aliyekufa zamani, roho haiwezi kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Inamaanisha roho ya binadamu haiwezi kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili ikiwa mwanadamu amekufa. Kwa maana hiyo sasa ni kweli nje mwili unahitaji kuvishwa, unahitaji kulishwa ili izidi kufanya kazi communication na roho, kwa sababu unauhitaji mwili. Lakini kitu cha muhimu ni software, sio hardware. Yes, the hardware has to be fit. Hardware inabidi iwe nzuri ili software pia communicate vizuri, lakini what if una hardware nzuri lakini software ni dead?
Si ndio? Ni sawa na mtu ana kompyuta lakini operating system haipo. Utalifanyia nini ile kompyuta? Kwa hiyo sasa, rafiki yangu, unahitaji kufikiria kufanya maamuzi ya kurudisha sura ya Mungu iliyopotea. Kwa sababu dhambi imefanya sura ya Mungu inaharibika ndani yetu. Na hivyo kumpokea Yesu Kristo tunarejesha sura ya Mungu. Tuko katika mfululizo wa kujifunza kitabu cha Mwanzo, si ndio? Kitabu cha Mwanzo. Na leo tuko kwenye Natumfanye Mtu. Kwa mtu ni nani? Mtu ni kiumbe aliyeumbwa kwa sura ya Mungu, kopi ya Mungu, mfano wa Mungu. Alikuwa ni mwanadamu, kipenzi cha Mungu. Ni sura iliyo ndani katika roho yake, ambayo hiyo roho, kitabu cha Mathayo tumwambia hakuna anayeweza kuiua. Yaani hata shetani atupige biti kwa namna gani, uchawi, ajali, hawezi kuiua roho. Hana mamlaka na hana huo uwezo. Kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kuuliwa tu. Lakini hiyo roho ambayo Mungu ana mamlaka nayo ndio ina sura yako. Imekuwa polluted kwa sababu ya sin, kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana baada ya dhambi, baada ya Yesu kurudi mara ya pili, wale wote ambao roho zao hawakuzikabidhi kwa Mungu, wakabaki wanazimiliki wao wakati ziko uprooted, ziko outdated, Mungu ataziangamiza. Sio kwa sababu anawachukia, kwa sababu haziwezi kuishi katika ufalme mpya. Kwa unamhitaji Yesu Kristo ili haiuishe upya roho yako. Ndio maana tunasema kuzaliwa mara ya pili ni swala la rohoni. Rafiki, nakutia moyo. Kitabu cha Mwanzo kinakukumbusha ya kuwa umeumbwa kwa sura ya Mungu. Je, maisha yako ya rohoni ni sura ya Mungu? Ni muumbaji wako, Roho Mtakatifu anatawala maisha yako, ama sivyo? Kwa hiyo tuna vitu vya kuendelea kujifunza kila siku kuhusu sisi ni nani. Na anayetuweza kutuelezea vizuri sisi ni nani ni Mungu mwenyewe. Rafiki yangu, nakutia moyo, unaweza kurejesha sura ya Mungu tena katika maisha yako. Unaweza kurejesha sura ya Mungu tena katika maisha yako. Kwa kufanyaje? Soma neno la Mungu. Mtazame Yesu. Tumejifunza kitabu cha Wakorintho. Na sisi kwa uso usiotiwa utaji. Maana hatuhitaji tena kujifunika kama kipindi cha Agano la Kale wakati wa Musa, wakati ametoka katika hema, amekutana na uso wa Mungu, anapotoka basi atoka na utukufu, Wanaisraeli hawawezi kumtazama, basi anatia utaji katika uso wake. Lakini katika Kristo utaji huo umefanya umeondolewa. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa umeondolewa, sisi nasi tunaweza kumtazama Kristo, Mwokozi wetu, rafiki yetu ambaye amekufa ili sisi tukombolewe, turejeshe katika sura ya Baba yetu wa mbinguni. Yesu akifanyika kuwa ndugu yetu ili tuungwe pamoja na roho yake. Hivi pete na kidore, ndoa mpya inayofanyika kati ya Kristo na kanisa lake. Bila shaka yote tunayapata kitabu cha Ufunuo, tutajifunza tukija kufika huko mbele, kwa sababu tuko kwenye series za Mwanzo Series, mfululizo wa masomo ya Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo. Kina vitu vingi vizuri. Rafiki yangu, usipange kukosa kutazama mfululizo huu, lakini inawezekana uko na swali katika ya mafundisho tunayoyapata hasa ya kitabu cha Mwanzo. Ndio tunadai nayo. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali, unaweza kupiga simu. Unaweza kupiga simu at least kwa lolote unahitaji kuomba. Yes. Na mtu anasema nafikiria kuombea. It's okay, unaweza ukaomba. Lakini ukiwa na swali ni kwa namba 0769 55 806. Simple like that. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo. Ukweli lina baraka sana. Ukilifikiria kwa ndani lina baraka sana hili somo. Na mvua ya Roho Mtakatifu itazidi mwagika ndani yako pale ambako utazidi kulitafakari kwamba kumbe nimeumbwa kwa sura ya Mungu, kumbe mimi ni mfano wa Mungu rohoni. Focus zaidi kulisha roho yako na sio mwili. Yes, mwili unahitajika, unahitaji matunzo, lakini sio vile watu wako wanaweka vitu vingi. Nadhani nitajifunza kwenye masomo mengine ya kitabu cha Mwanzo hiki hiki. Lakini kwa leo nikukumbushe wewe ni nani? Wewe ni sura ya Mungu. Wapi? Rohoni. Jari kurejesha sura yako. Usipoirejesha itakuwa ina tabia ya shetani. Mwisho wa siku Mungu hatakuwa na namna ila kuiua roho yako. Mwili ni sekunde kuua. Roho inahitaji Mungu mwenyewe pekee kuiua. Ataiua roho. Kitabu cha Mathayo tumeambiwa 10:28. Anaweza kuua mwili na roho. Leo kumbuke, roho yako haiwezi kufanya kazi bila mwili. Kwa sasa unavihitaji vyote viwili, ila kinachoishi ndicho kipe kipaumbele. Roho inaishi milele. Mwili utabadilishwa. Mwili utumie kama software.
Usiupe kipaumbele. Unaweka kila kitu kwenye mwili, unakula kila kitu, unavaa vyovyote, Hey friends, mwili wako una thamani kwa sababu ni hardware inayobeba software ambayo ni sura ya Mungu, ambayo ni roho. Kwa hiyo zingatia hilo. Na Mungu mwenye neema atakujaza maarifa katika ufahamu zaidi kila ambavyo wewe ulivyo au mimi nilivyo. Maana sisi wote ni watu. Kwa sisi wote ni sura ya nani? Ya Mungu. Inarejesha ukimpokea Yesu. Mafungu nadhani niyarudie mafungu ambayo tumeyasoma. Tumesoma Mwanzo sura ya kwanza 26 na 27. Tumesoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 28. Tumesoma Wakorinto wa kwanza 6:17. Tumesoma Wakorinto wa pili 4:4. Tumesoma Wakorinto wa pili 3:18 na tumesoma Waebrania 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hiyo mafungu unaweza kuyatumia akakusaidia pale unapotafakari wewe ni nani. Lakini pia kuna fungu nimelitaja lakini hatukulisoma, ni kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 4. Mtu ni nani? Tuombe. Asante Bwana Mfalme kwa sababu ya neema yako. Roho Mtakatifu, tunashukuru somo hili, ana kazi katika mioyo yetu kuzidi kulipalilia ili kazae matunda. Asante, ni mambo kwa imani, ni katika jina la Yesu, amina.